For the public consumption. Gentleman is here.
Kwenye miaka 5 hivi karibuni, ukizitaja kazi kubwa ambazo zimeweza kufanya makubwa kwa hapa Afrika, single ya BUGA inahusu pia. Kazi ilitoka mwaka 2022 na ni kazi ya Kizz Daniel akiwa na Tekno, wasanii hao wote wawili kutokea nchini Nigeria. Kazi kudhihirisha kwamba ilikuwa na mapokezi makubwa na imeweza kuweka alama ama imeweza kubadilisha maisha ya Kizz Daniel. YouTube pekee mpaka sasa ina views milioni 199, huku kwenye akaunti hiyo ama kwenye platform hiyo hiyo ikiwa na likes milioni 1. Sasa Tekno aliplay part yake kama msanii kwenye kazi, na tunaweza kusema katika ushirikiano wao waliweza kutoa kazi ambayo ni bora. Sasa kuna hii taarifa ambayo msanii Tekno kupitia kwenye akaunti yake ya Twitter ameamua kuikanusha na kudai kwamba ni habari ya uongo kutokana na moja chanzo cha habari kitwacho Budget Nigeria kudai kuwa msanii huyo amekuwa akipokea mabilioni ya fedha kupitia kazi ya Kizz Daniel. Budget Nigeria waliandika nukuu kumwezesha msanii Tekno inayosema hivi: nilishirikishwa kwenye single ya BUGA na Kizz Daniel bila makubaliano yoyote ya kisheria kama mwanamuziki, na wala sikuwa nikitegemea kupata chochote kutokea kwenye kazi husika kupitia yeye. Nilitaka kukaa kimya juu ya hili, lakini nimeona hapana, ninapaswa kuweza kuzungumza kama sehemu tu ya ku appreciate kile ambacho mtu huyu anapaswa kupatiwa kama sehemu ya hongera ama maua yake. Hivi mnafahamu ya kuwa Kizz Daniel amekuwa akinipatia mapato ya asilimia 50 kupitia kazi husika, yani akimaanisha BUGA. Kisha akaendelea kwa kusema hivi kupitia nukuu hii: baada ya kuwa na mafanikio makubwa sana na hatua yake ya BUGA, alinitumia takriban bilioni 1 naira, na mimi mwenyewe nilishangazwa na hili kutokana kuwa sikutegemea kabisa. Na hakuishia hapo tu, kila mwezi amekuwa akinipatia mapato ya mamilioni ya fedha kama sehemu ya share kupitia kazi husika, na hayo ni mapato kupitia kwenye digital platform zote ambayo kazi inapatikana, nikimaanisha ushirikiano wake na Kizz Daniel kupitia BUGA. Kisha mwisho Tekno akasema Kizz Daniel ni mtu mkubwa sana na siwezi kulipinga hili. Sasa nukuu hii Tekno akaamua kuichukua na kuishia kwenye akaunti yake, kisha kuandika tu Hemano Rich, anybody we put out that fake interview clarify your mama, yani kwamba taarifa hii kwanza ambacho kimeripotiwa ni cha uongo, na kwamba mtu yote ambaye anaendelea kuisambaza taarifa hii ambayo amedai ni nukuu ya interview, basi neno kali hapo kama ametumia, licha kwamba ni pejini thunder fire your mama, lakini ambacho kimeweza kuchukuliwa moja kwa moja ni kuwa taarifa hii, hiki ambacho kimekuwa reported na Budget Nigeria si cha kweli. Yani Tekno kufaidika kupitia single ya BUGA, kupatiwa asilimia 50 za mapato, kutumiwa mabilioni ya fedha baada ya tour ya Kizz Daniel ambayo ilifuatia baada ya kazi hii kufanya vizuri na hatua hiyo kuifanya kwa Afrika na nje ya Afrika na mengi ambayo yalitokea, lakini kiufupi tu inaonyesha kuwa mambo ni tofauti kabisa, and that's why imekuwa ni rahisi kwa msanii Tekno kukanusha. So tusubiri kuona kama kuna kitu chochote ambacho kitaweza kuwekwa wazi, ukiachana hiki ambacho kwa sasa kimeweza kuchukua nafasi na hata Tekno kukikataa. Hii hapa ni SnS Management.